Sisi kama serikali na kupitia manispaa zetu hizi mbili tumeona kwamba mpango huu wa kuboresha hapa Coco Beach na eneo hili la Aga Khan hapo na Kigamboni, maeneo haya yatumike vizuri. Kwa hiyo sisi tumeshaandaa mpango wa kufanya eneo hili likawa na mvuto. Tunashirikiana na wadau, kampuni zote za vinywaji kuja kuwajengea mazingira mazuri, vibanda vizuri, wauza miogo walioko hapa tumewapa kipaumbele, hakuna hata mmoja ataachwa. Tumeshawaratibu wote majina yao, wauze miogo yao, mishikaki, lakini wakiwa na vibanda vizuri vilivyoboreshwa. Lakini pia tunataka kuleta burudani nzuri ya wasanii, ya vitu vingi ambavyo kwa kweli bado navifanya ni siri, lakini vinavutia. Tunataka Coco Beach ianze kama kufanana fanana huko baadaye na bichi zingine za huko Brazili, huko Havana Cuba, ambako wenzetu wameendelea wanazitumia hizi fukwe vizuri. Na sisi hili eneo hatumpi mwekezaji, tunataka kushirikiana na wadau, libaki kuwa eneo la wazi la watu wote wa kipato chochote, masikini, tajiri, wote walitumia eneo hili vizuri. Sisi tunachoenda ni kuboresha mazingira mazuri ya wao kufanya biashara, kuwepo na mvuto, tufanye usafi wa bichi, tupate parking nzuri za magari, tupate huduma zote, iwe mziki, iwe vinywaji, iwe chakula, vyovyote. Na hii miogo inayouzwa hapa, basi mtu akija hapa kweli anakuja tu na familia yake, kuliko sasa anakuja na chakula chake anaongezea miogo na mishikaki. Tunataka vyote avipate hapa. Wiki ya pili ya mwezi wa 10 ndio tukio litafanyika. Naamini kwamba mipango hii tuliyoipanga kama ikifanyika vizuri, basi hapa ndio mahali ambapo wananchi wetu watakuja kukaa weekend kufurahia na familia zao. Tunataka eneo hili liwe salama, na watu wa kwanza wa kulinda usalama ni hawa wafanyabiashara tuliowakuta wadogo wadogo ambao wataendelea kuwepo hapa lakini wanawajua. Nimesema hatuhitaji watu wakuja kuaibia vifaa vya magari watu hapa. Tunataka mtu akipaki gari lake liwe salama. Hatutaki wahalifu, vibaka, nimeshawaambia, na mateja ambao wanaweza kukapua simu wala au vitu vya magari. Lakini pia kutakuwa na watu wa kufanya miamala ya pesa, benki ya NMB, CRB, na wenyewe watakuja kuweka vibanda vyao hapa vya kutolea huduma hizo. Kwa hiyo ni eneo ambalo kwa kweli litaboreshwa, sio kwa uwekezaji mkubwa, lakini kwa vitu vidogo vidogo ambavyo vitaleta mvuto, lakini pia.